Sasa maswahaba wote wa mtume watatu hawa wameuawa hawa, yani kinyume na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, hawa watatu waliobaki wote wakubwa wameuawa. Je, ni udhaifu wa safu ya ulinzi ya watu wao au ni kujaa kwa munafiki mbalimbali katika zama zao? Hili ndo swali langu.
Alhamdulillah, hii kwanza sio swali, kwa muhadhara yenyewe. Alhamdulillah. Kwanza hii qada wa qadar, kitu amepanga Allah subhanahu wa ta'ala, hao wakhalifa watatu au wawe katika mkono wa watu wa dhalim, Umar, Uthman wa Ali radhiyallahu anhum jami'an. Lakini hata inaonekana katika riwaya nyingine, baadhi ulama wanaona mtu mwenyewe vile vile ameuawa katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Mtume, kumbukeni, wakati mwanamke Myahudi amemlika, yani amemba maliko Mtume sallam ale kwake, kamletea yeye. Anajua Mtume alikuwa anapenda mbuzi mkono, nyama ya mkono, kamwekea sumu hapa. Mtume kaenda kajibu, kaenda kula kwake sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuchukua nyama, shachukua nyama kwa nini abba ameangata au kama taqulun, yani hasha allaham, nyama. Ameongea anasema, mimi nimwekee sumu. Tumekatoa ile nyama ile mkono ile nyama, kaongea kwa mtume, bana, mimi na sumu usinile. Mtume katube ile na katoa ile nyama kwa mdomoni, hajameza, lakini sumu ilikuwa kali sana, na Allah amepanga siku ile asife bado akamilishe risala na da'wa Allah amemtuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume wakati anakufa akaambia watu wake nyumbani, mimi naona ile sumu ya ile mwanamke inaanza ni kama imeanza kurudi kwangu, inafanya kazi. Hadithi hii kwa mujibu hii Mtume ameuawa kwa sumu, lakini kwa kawaida watu wanajua Mtume kafa kawaida. Kila kitu kia hii kitu kwa ajili ya upanga, yani kwa qadha wa qadra ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Ya pili, mnafiki imezidi wakati wa hao wa sahaba radhiallahu alaihim, imezidi kwanza, Mungu amepanga. Ya pili, na Umar ilikuwa kali sana katika serikali yake radhiallahu anhu, na yeye ameangusha serikali ya Majus, hao walikuwa wanaabudu moto wa Kufaris wakati ile Irani. Ameingia Waislamu kwa khilafa Umar. Mpaka Sheikh mmoja Shia anasema, ambaye ana udilifu, akasema wallahi sisi tunampenda Umar, kama sio Umar leo sisi tutaendelea kumwabudu moto. Lakini katika khilafa wa Umar unafanya juhudi mpaka amefika kwetu, babu zetu wameingia Waislamu. Sasa Umar kamletea Waislamu na wengine wa Shia hii, Mungu ambe hidayah, wanamlaani Umar eti kumbe kama sio Umar, huyo anasema kama sio Umar Islamu hawezi kufika kwetu. Hii Sheikh wa Shia ambaye anasema kweli na ni ukweli anasema. Sasa hii ni Allah Majusi kamua Umar Abu Lu'lu'at al-Majusi kwa ili kaangusha serikali yao na mambo yao ambayo walikuwa wanaabudu. Na Uthman vile vile ameua Khawarij hao nafiq, na Ali ameuawa na Khawarij hao. Wote Allah amepanga, sio dhaifu wala nini, wewe na serikali. Hata Amerika hapa leo tunaona sisi ni super power, wakati rais wa Amerika ameuawa, yuko ndani madarakani, hujui. Sasa kama Mungu amepanga kitu, huwezi mtu kuzuia, sio udhaifu wa jeshi au ulinzi, sio. Allah amepanga subhanahu wa ta'ala. Naam.